بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, sina budi kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, thamaratul amali salihi wa awaqibul amali sayyi, ni matunda ya amali njema na mwisho mbaya wa amali mbaya. Hii ndiyo khutba ambayo ipo mbele yetu. Katika Ijumaa iliyopita niliweza kuizungumza khutba hii, lakini sikuweza kuikamilisha. Nikatoa ahadi apendapo Allah jalla fi'ula, katika Ijumaa ambayo itakayofuata nitaweza kuikamilisha khutba hii. Sasa kabla sijaendelea na khutba hii, ningependa kuwakumbusha ndugu zangu baadhi ya faida ambazo tuliweza kuchukua katika Ijumaa iliyopita, ili tuwe pamoja katika khutba hii insha Allahu Taala. Tukiangalia faida ya kwanza ambayo tulichukua katika khutba iliyopita, niliweza kusema wa min thamarati al-amali salihi, na miongoni mwa matunda ya amali njema, tibul hayati fi dunya wal akhirah, ni kupata maisha mazuri katika dunia na maisha mazuri katika siku ya mwisho. Hili ndio tunda la kwanza kwa yule ambaye atakuwa na sifa ya kuyafanya yale mambo yaliyokuwa mema, kufanya yale mambo ambayo yanamridhi Allah jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpa maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia na kesho akhira.
Vile vile tukaangalia ni mambo gani ambayo yatampelekea mwanadamu ili aweze kufikia lengo la kupata maisha mazuri. Tukaweza kusema al-imanu wal-amalu salih, ni mtu kuwa na imani na kuyafanya yale mambo yaliyokuwa mazuri, au kufanya amali ambayo iliyokuwa nzuri. Mambo haya mawili ndiyo yatakuwa chanzo na sababu kumpelekea mwanadamu huyu, kumpelekea muumini huyu kuweza kuyapata maisha yaliyokuwa mazuri katika dunia na kesho akhera. Faida ya pili, wa min thamarati al-amali salih, na miongoni mwa matunda ya kufanya amali njema, istimraru al-ajri ba'da al-maut. Tulisema ya kwamba ni kuendelea malipo na ujra baada ya mtu kufa. Yule ambaye mwenye kuyafanya matendo mazuri au mwenye kuyafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula, ajue ya kwamba kuna mambo ambayo atakayoyafanya katika kumridhisha Allah jalla fi'ula ni chanzo na sababu kuendelea malipo yake hata baada ya kufa anapotiwa ndani ya kaburi lake. Tukaweza kutoa mifano mbalimbali, kama mfano wa mtu kwenda kuchapisha misahafu au kwenda kuprinti misahafu, akaweza kuitoa fi sabilillah, ikawa watu wanayasoma maneno ya Allah jalla fi'ula. Hiki ni chanzo na sababu mtu aliyefanya amali hii wakati amekufa, amali hizi bado zinaendelea kufanyika katika ulimwengu, bimaana watu wanaendelea kuisoma ile misahafu na thawabu zinamfikia ndani ya kaburi lake. Haina haja ya kuyataja yote yale ambayo tuliweza kuyataja kulingana na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama leo tunaendelea kwenye hutuba yetu, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa mina thamarati lil'amali salih, na miongoni mwa matunda ya kufanya amali njema au amali ambayo ni nzuri ya kumridhisha Allah jalla fi ula, takfiru sayiati wa tabdiluha hasanatin, ni kufutwa yale madhambi mwanadamu aliyoyafanya, ni kufutwa yale makosa ambayo mwanadamu aliyoyafanya na kwenda kubadilishwa makosa yale kuwa ni mambo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa yule ambaye atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa umeyafanya machafu, baada ya kuwa umeyafanya mabaya, mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, baada ya kuyafanya mambo hayo ukakumbuka ya kwamba umefanya makosa, ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amana wa amila amalan saliha, na mtu huyo akawa ni mwenye kuamini, baada ya kuamini akafanya matendo yaliyokuwa mema. Allah jalla fi'ula anasema kumzungumzia mtu huyo, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Allah jalla fi'ula atakwenda kuyabadilisha maovu yao kuwa ni mema yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu tena mwingi wa huruma. Hii ni Suratul Furqan aya nambari 70. Wapenzi katika imani, ebu angalia matunda ya yule ambaye mwenye kuyafanya mambo mema. Hakuna mwanadamu ambaye aliyekamilika. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, Na wale ambao ni wabora wanaokosea ni wale wenye kutubu kwa Allah jalla fi'ula. Wakati ule umeteleza ukazini au ukala riba au ukasengenya au ukafanya jambo ambalo la kumkasirisha na kumuudhi Allah jalla fi'ula, ukakumbuka ya kwamba umefanya makosa, ukarudi kwa Allah jalla fi'ula, ukaweza kutubia tauba ambayo ni safi, toba ambayo inaambatana na masharti yaliyowekwa na maulama, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuyabadilisha yale maovu uliyoyafanya yanakuwa ni thawabu na mema mbele ya Allah jalla fi'ula. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti katika hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, inni la a'rifu, hakika yangu mimi Muhammadi ninajua, akhira ahli nnari khurujan minan nar, watu wa mwisho katika moto ambao watatoka kwenye moto. Wa akhira ahli aljannati dukhulan liljanna, na watu wa mwisho wa peponi ambao wataingia kwenye pepo ya Allah jalla fi'ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam hayasemi haya kwa utashi wake, hayasemi haya kwa matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hawezi kuzungumza maneno ya matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo hii ni ilmu ambayo amepewa na Allah jalla fi'ula. Anasema hakika yangu mimi najua watu wa mwisho wa motoni kutoka motoni na watu wa mwisho wa peponi kuingia ndani ya pepo ya Allah jalla fi'ula. Rajulun yu'ta bihi yawma alqiyama, ni mtu ambaye ataletwa siku ya Kiyama. Fayuqalu, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwaambia malaika wake, a'ridu alayhi sighara dhunubihi, ebu muonyesheni yale madhambi yake madogo. Warfa'u anhu kibaraha, na muyafiche yale madhambi makubwa aliyoyafanya duniani. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kuiona huruma yake kwa wale ambao wenye kuyafanya matendo mema, kwa wale ambao wenye kuyafanya mambo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula, lakini wakawa ni wenye kuteleza wakamkosea Allah jalla fi'ula. Allah anakwenda kuonyesha huruma yake kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema kuwaambia malaika wake, a'ridu alayhi sighara dhunubihi, muonyesheni, mleteeni, mumuonyeshe yale madhambi yake madogo aliyokuwa akiyafanya mja wangu duniani. Warfa'u anhu kibaraha, na muweze kuyaficha yale madhambi makubwa aliyokuwa akiyafanya duniani. Fayuqalu lahu, ataambiwa mja yule au mwanadamu yule, amilta yauma kadha wa kadha kadha wa kadha, ulifanya siku fulani na siku fulani, ulifanya jambo fulani na jambo fulani. Wa amilta yauma kadha wa kadha kadha wa kadha, na ulifanya siku fulani na siku fulani jambo fulani na jambo fulani. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anawafahamisha malaika wake wamkumbushe yule kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumfichia yale madhambi makubwa hayaoni, anayaona yale madhambi ambayo ni madogo, ya kwamba duniani uliweza kufanya siku fulani na siku fulani jambo fulani na jambo fulani, yani mambo ambayo ya kumuudhi Allah jalla fi'ula, mambo ambayo ya kumuasi Allah jalla fi'ula. Fayaqulu, atasema mwanadamu huyo, naam, ndiyo ya Allah, niliweza kuyafanya yote hayo. La yastati'u an yunkira, Hawezi kukataa na kupinga hata dhambi moja ambalo analoelezwa na malaika wale. Wa huwa mushfiqun min kibari dhunubihi, na wakati huo anajionea huruma na kujisikitikia kutokamana na madhambi yake makubwa. Anturada alaihi, wakati atakapodhihirishwa na kuletwa mbele yake. Ikiwa madogo anaelezwa, anahofia, je, yale madhambi makubwa yatakapoletwa mbele yangu Allah atasema maneno gani? Fayuqalu lahu, ataambiwa wakati huo, baada ya kuonyeshwa madhambi yake madogo, baada ya kufahamishwa makosa aliyoyafanya kwenye dunia, fa inna laka makana kulli sayyi'atin hasana. Allahu akbar! Angalia huruma ya Allah jalla fi'ala. Allah anamwambia hakika kwa ajili yako mahala kila ulipolifanya ovu, kila ulipolifanya kosa, hasanatan, tunalibadilisha linakuwa jema. Hii ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, ataanza kusema mwanadamu, ya Rab, e Mola wangu mlezi, amiltu ashyaa la araha hahuna, hakika nimevifanya vitu ambavyo hapa sijaviona ya Allah. Kumbukeni, anapata huruma ya Allah ikiwa Allah amemfichia yale madhambi makubwa hakuonyeshwa, bali ameonyeshwa madhambi madogo. Kisha baada ya hapo Allah anamwambia katika kila ovu na chafu ulilolifanya tumekwenda kulibadilisha kulifanya ni jema lako leo. Kisha anashangaa, lakini Allah umenionyesha madhambi madogo, kuna dhambi fulani na fulani sijaliona hapa ya Allah. Lakini huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala inamuweka huru na moto wa Jahannam. Angalia matunda ya mtu mwenye kufanya matendo mema. Nani ambaye leo hajamkosea Allah jalla fi'ula? Nani ambaye hajafanya kosa katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah anakwenda kupa riziki, Allah anakupa afya, Allah anakupa hewa yake bure. Ni mara ngapi mimi na wewe tunamuasi Allah jalla fi'ula kwa kupitia neema zote hizi? Ndugu zangu katika imani, yule ambaye mwenye kuyafanya matendo mema, mwenye kuyafanya yale matendo ya kumridhisha Allah jalla fi'ula, ana nafasi ya dhahabu siku ya Kiyama kwenda kubadilishiwa yale maovu yake na Allah, Allah kuyafanya kuwa ni mema yaumal qiyama. Allah tujalie tuweze kufaulu katika dunia yake na akhera. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2485. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min thamarati al-iman, na miongoni mwa matunda ya iman, idhamul jazaa, ni kupata malipo makubwa, wa suhbatun nabiyyin, na kuwa pamoja na manabii na mitume wa Allah, wasiddiqin, na wale ambao ni wakweli, washuhada, na wale ambao ni shuhada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye atakuwa na imani ya Allah, imani iliyokuwa safi, imani iliyokuwa madhubuti, imani iliyokuwa imara, matunda ambayo atayapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kuyapata malipo makubwa. Atakuwa pamoja na manabii wa Allah jalla fi ula, na wale waliokuwa wakweli na wale ambao ni mashahidi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal ladhina amanu imanan sahiha, hakika wale ambao walioamini imani iliyokuwa safi, swadiqan, imani ambayo ni ya kweli, sio ya kubabaisha, waamilu salihat, na wakayafanya mambo yaliyokuwa mema au mazuri, kanat lahum a'la aljanna, watakuwa kwa ajili yao pepo ya juu, pepo ambayo ni ya ghali, wa afdaluha, na pepo iliyokuwa bora zaidi.
Manzilan muaddan lidhiyafatihim, ni sehemu ambayo iliyoandaliwa maalum kwa ajili ya ugeni wao watu hao. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao kwamba waliomuamini Allah jalla fi ula na wakatenda matendo yaliyokuwa mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, watakuwa kwa ajili yao mashukio yao ni katika pepo ya Allah jalla fi ula, ambayo ni pepo ya Firdaus, pepo ambayo ni ya ghali mbele ya Allah jalla fi ula, pepo ambayo watakuwa watu wema, pepo ambayo watakuwa mashuhada, pepo ambayo watakuwa anbiyaullah, pepo ambayo watakuwa wale watu ambao wenye sifa ya kuzungumza ukweli. Hii ni Suratul Kahfi aya nambari 107. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa man yuti'i llaha wa rasulahu, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake, dawaman, kwa kudumu, bimaana milele yuko na sifa hiyo, fi adai alfaraid wajtinabi nawahi, katika kuyatekeleza yale ya faradhi na katika kujiepusha na makatazo ya Allah jalla fi ula. Faulaika alfudalau, watu hao ndio bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhawul manzilati rafi'a, ambao watakuwa na daraja na sehemu ya juu mbele ya Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waman yutii llaha warasula, na yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume, bimaana ukayafanyia kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ndani ya kitabu chake, na ukaweza kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekukataza ndani ya kitabu chake, na ukaweza kuyafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuyaepuka yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza kwenye ahadithi zake. Faulaika, watu hao, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale ambao Allah jalla fi ula amewaneemesha juu yao, minan nabiyina wasiddiqin, kutokamana na mitume wa Allah jalla fi ula na wale ambao kwamba waliokuwa wakweli, washuhadai wasalihin, na atakuwa pamoja na mashuhada mbele ya Allah jalla fi ula na wale waliokuwa wema, wa hasuna ulaika rafika. Na ni upi urafiki mzuri ulioje kushinda urafiki huu ambao Allah jalla fi ula anatuonyesha kwa wale waliomuamini Allah na kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 69. Wapenzi katika imani, haya ni matunda, haya ni matokeo, haya ni malipo ya yule ambaye atakuwa na sifa ya kwenda kufanya matendo mazuri, ya kwenda kumwamini Allah jalla fi ula. Watu wengi unapoyazungumza haya wanaona ni kama ngano za kale, wanaona ni kama hadithi za paukwa na pakawa, lakini innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah anasema hakika wanadamu siku ya kiyama wanaiona iko mbali, lakini sisi tunaiona ipo karibu. Watu watakwenda kuyaona matokeo na matunda mema kwa wale ambao walokuwa wanayafanyia kazi maneno haya ambayo leo tunayoyazungumza. Lakini pia wale waovu ambao waliojitenga na kuyakanusha haya tunayoyazungumza leo watakwenda kuyaona matokeo yake yaumal qiyama. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa kama anna lil'amali salihi atharahu, na kama ilivyo katika kuyafanya yale matendo mema au amali ambayo iliyokuwa njema, atharahu, yapo na athari yake, yapo na matunda yake, yapo na matokeo yake katika dunia na akhira. Fa inna lil'amali sayyi, hakika vile vile kwa yule ambaye mwenye kuyafanya maovu au mwenye kuyafanya maasi, atharahu allati takau ala sahibihi fi dunya wal akhirah, ipo athari yake ambayo ataipata kwa yule mwenye kuyatenda na kuyafanya maovu hayo katika dunia hii na kesho akhira. Kama ilivyo ukiyafanya mema, kuna athari yake, matunda yake, matokeo yake mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Vile vile mwenye kuyafanya matendo ambayo ni maovu na mabaya, ipo athari yake ambayo ataipata hapa duniani na kesho akhira. Wa min athari al-amali sayyi, na miongoni mwa athar, miongoni mwa matokeo wa yule ambaye mwenye kufanya mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo ni maovu, alhayatul muttariba, atakuwa na maisha ya wasiwasi, atakuwa na maisha ya kubabaisha, ghairul mustaqirrati, maisha ambayo hayana utulivu wala amani. Yule ambaye ana sifa ya kumuasi Allah jalla fi'ula, zinaa usimuulize, kula riba usimuulize, kusengenya usimuulize, kuzungumza uongo usimuulize, ufitinishaji ndiyo nyumbani kwao. Yule ambaye mwenye sifa ya kuyafanya yote haya mambo maovu na mambo mabaya, matokeo yake na athari yake ambayo ataipata kwenye dunia hii, alhayatul muttariba, atakuwa na maisha ya kubabaisha, atakuwa na maisha ya wasiwasi, ghairul mustaqirra, maisha ambayo siyo ya amani wala utulivu. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atapuuza utajo wangu. Maulama wanasema utajo wa Allah unaokusudiwa hapa ni Al-Qur'an, kitabullah. Yule ambaye atakanusha, yule ambaye atakiweka mbali, yule ambaye atakipa mgongo kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika ya mtu huyo tutampa maisha ya dhiki, maisha ambayo ni ya tabu, maisha ya wasiwasi. Kaangalie Suratu Taha aya nambari 124. Qala Maliku ibn Dinar fi qawlihi ma'ishatan dhanka, amesema Malik mtoto wa Dinar kuhusiana na neno la Allah subhanahu wa ta'ala, maishatan dhanka, maisha ambayo ni ya dhiki. Anatafsiri Malik ibn Dinar anasema yuhawilu Allahu rizqahu fil harami, Mwenyezi Mungu ataibadilisha riziki ya kiumbe chake huyo iwe ni riziki ya haramu. We mwenye kumuasi Allah jalla fi ula, ukiambiwa qala Allah qala subhanahu wa ta'ala, unamwambia mtu ilaika anni, niondokee, Sina haja na maneno yako, sina haja na propaganda zako, wewe ambaye mwenye kuyatoa maneno ya jeuri na machafu kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuyageuza maisha yako, atakupelekea maisha yako yawe ni maisha ya kutafuta haramu. Fala yut'imuhu illa haraman, Allah hatomlisha kiumbe huyo isipokuwa ni riziki ya haram. Hata yamuta, mpaka inafikia mahala anakufa hali ya kuwa yuko ndani ya shimo la haramu. Fayuadhibuhu alayhi, Allah anakwenda kumwadhibu juu ya haramu kama hiyo. Huyo anasema haya ndio maisha ya dhiki. Yule ambaye atapinga Qur'an, yule ambaye ataikataa Qur'an, yule ambaye atakuwa hayuko tayari kuyapokea maneno ya Allah, Allah atakwenda kumbadilishia maisha yake yawe maisha yake anatafuta riziki ya haram. Allah hatomlisha isipokuwa riziki ya haram, mpaka inafikia mahala anakufa kwenye haram, na Allah anakwenda kumwadhibu juu ya haramu hiyo. Waqala ad-Dhihak, na amesema ad-Dhihak, maishatan dhanka, maisha ambayo ni ya dhiki. Al-amala sayyi'a, ni mtu atakwenda kuyafanya mambo ambayo ni maovu, atakwenda kuifanya amali ambayo ni mbaya. Warizqa al-khabitha, na atakuwa na riziki ambayo ni chafu. Ndugu yangu katika imani, hebu jichunguze kulingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule ambaye atakuwa amekwenda kuipinga Qur'an, na kupinga Qur'an sio kwamba kuyakataa maneno ya Allah ukasema ya kwamba mimi sifahamu kama kuna Qur'ani. La, unayaamini maneno ya Allah, lakini wakati ule unaambiwa usifanye jambo fulani ni haram, qala Allah, qala jalla fi ula, unasema ya kwamba hapana, wakati wangu bado wa kurudi msikitini, niacheni kwanza nile ujana wangu na nguvu zangu, nitakapozeeka nitarudi kuyatumikia maneno ya Allah jalla fi ula. Allah lazima akupe riziki ambayo ni ya haramu. Allah atakwenda kukupa amali ambayo iliyokuwa mbaya na chafu katika dunia. Waqala Mujahid, na amesema Mujahid, maishatan dhanka, maisha ambayo ni ya dhiki na tabu. Anasema dhayiqatan, ni maisha ambayo ya kumbana mtu, maisha ambayo ya kumtesa mtu, maisha ambayo ni ya dhiki. Yudayaqu alaihi qabruhu, atakwenda kubanwa mwanadamu huyo kwenye kaburi lake. Yule ambaye atapata maisha ya dhiki, Mujahidi anasema ndani ya kaburi lake ataanza kubanwa, lazima aanze kuteseka, lazima aanze kuangaika, kumuonyesha ya kwamba wewe yale matendo maovu na machafu uliyoyafanya ya kuikataa Qur'ani ya Allah jalla fi ula, lazima tuanze kukuadhibu katika maisha ya barzakh. Huyo ni Mujahid katika tafsiri yake. Nenda kwenye tafsiri Al-Jalalaini lilimami Suyuti, utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa min awaqibil amali sayyi, na miongoni mwa mwisho wa matendo ambayo ni maovu, matendo ambayo ni mabaya kwa yule ambaye mwenye kuyafanya duniani, suul masiri yauma alqiyama, ni kuwa na sehemu chafu mbaya ya kushukia siku ya Kiyama. Yule ambaye atakuwa na sifa ya kuyafanya machafu kwenye dunia, siku ya Kiyama atashukia mahala pabaya, mahala ambapo yeye mwenyewe atakuwa analalamika, hayupo radhi napo, lakini kwa sababu ya matendo maovu na machafu aliyoyafanya, Allah atamuweka kwenye matokeo hayo, na Allah hamdhulumu mtu yoyote. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hana uwezo wa kumdhulumu yoyote. Kila mmoja atachuma alichokipanda. Usidhanie umepanda maharagwe kwamba utakwenda kuvuna tende, utayavuna tu maharagwe.
Kwa yule ambaye mwenye kuyafanya maovu na machafu, siku ya Kiyama mashukio yake yatakuwa ni mabaya. Naomba kutoa mfano mmoja katika haya. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Allah jalla fi ula katika kitabu chake, innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulma, hakika wale ambao wenye kula mali za mayatima kwa kuwadhulumu, innama yaakuluna fi butunihim nara, hakika si vinginevyo wanakula ndani ya matumbo yao moto, wasayaslauna sa'ira, na watakwenda kuuingia moto wa sa'ir. Leo ni wangapi tumeachiwa mayatima? Ulikuwa na ndugu yako ambaye amechuma mali yake kwa shida, kwa tabu, kwa mihangaiko mbalimbali, akaweza kuwatafutia watoto wake, lengo akiondoka duniani asiweze kuwaacha watoto wake wanapata tabu na kuhangaika. Lakini Allah jalla fi ula akaweza kumchukua mja yule, akaweza kumuacha kaka yake ambaye amewaacha wadogo wake, ambaye amewaacha wale watoto wake ambao watakuwa mikononi kwa mdogo wake au kwa mkubwa wake au kwa mtu wa familia yake. Lakini baada ya kuachiwa mali ile, leo watu wamekwenda kuidhulumu mali ya mayatima. Leo kuna mayatima ambao wameachiwa ardhi na wazazi wao, lakini kwa sababu walikuwa ni wadogo, miaka 2, 3, 4, 5, hawafahamu mali ambayo baba aliyoiacha. Leo baba mdogo anakwenda kuuza ardhi ambayo kwamba ni ya watoto wale wadogo ambao ni mayatima. Watoto wale wanapokuwa na ufahamu na kumuuliza baba yetu mdogo, tumepata habari ya kwamba baba alikuwa na shamba la eka 1, alikuwa na shamba la eka 2, mbona shamba hilo hatulioni? Leo nakwenda kuambia nyinyi mlikuwa wadogo, baba yenu kabla hajakufa alikuwa anadaiwa madeni ambayo ni makubwa, nimeweza kuyauza mashamba yale kwa sababu ya kwenda kulipa madeni ya baba yenu. Unatumia uongo kwa ajili ya kuwadhulumu mayatima wale ambao hawafahamu chochote. Matokeo yake siku ya Kiyama utakwenda kuupata moto wa Sair, utakwenda kula moto wa Sair. Haya ndo yatakuwa matokeo kwa kila ambaye mwenye kumdhulumu yatima. Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 10. Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kumwangamiza mwanadamu, jiepusheni na mambo saba yenye kumweka pabaya mwanadamu katika dunia na kesho akhera. Wa dhakara minha, mtume akataja miongoni mwa mambo saba hayo, wa aklu mali yatim, na kula mali ya mayatima ni jambo ambalo litamuingiza mtu kwenye maangamivu, litamuingiza mtu pabaya yauma alqiyama, siku ya kiyama. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 2766, Muslim kaipokea kwa nambari 89, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 144. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yuhadhiru min alghasbi, akiwatahadharisha watu kutokamana na uporaji wa mali, au alistilai ala haqi alakharina bighairi wajhi haqi, au kwenda kuitawala haki ya mtu mwingine ambayo unaitawala pasipo na haki. Mtume alikuwa anatahadharisha sana mambo haya, kwenda kumpora mtu mali yake au kwenda kuitawala mali ambayo kwamba haikuhusu kuitawala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anayatahadharisha, anatoa onyo sana katika mambo haya. Faqala fi hadithihi sharif, Akasema kwenye hadithi yake tukufu, man ightasaba shibran min al-ardi. Subhanallah. Wallahi, kama una imani sahihi, una imani thabiti na madhubuti ya kwamba siku ya kiyama hisabu ipo, kama umemdhulumu mtu mali yake, kama umemdhulumu mtu haki yake, kama umempokonya mtu ardhi yake, utairudisha kwa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ightasaba shibran min al-ardi, yoyote ambaye atapora sehemu ya ardhi mfano wa shibri moja. Shibri ni hii Sheikh, sio dhiraa. Dhiraa ni hii, shibri ni hii. Yoyote ambaye atampokonya mtu ardhi yake shibri moja peke yake, tawaqahu Allahu min sab'i ardin, Allah atakwenda kumsweka kwenye moto wa Jahannam katika shimo la ardhi ya saba. Subhanallah. Jiulize swali leo, umepora ardhi ngapi? Jiulize swali leo, umewapokonya watu wangapi haki zao? Ni wangapi leo umewadhulumu? Ikiwa ardhi ambayo ni shibri moja, shibri, Allah anakwenda kukuweka kwenye ardhi ya saba ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Leo mtu anakwenda kupora ardhi eka moja, anapora ardhi, anajenga, anakaa na familia yake, wala haoni uoga katika ardhi ambayo sio haki yake, ardhi ambayo hata ukifa hauwezi kuzikwa usawa wa eka moja, hauwezi kuzikwa usawa wa nusu eka, huwezi kuzikwa hata nusu au robo eka. Utakwenda kuzikwa kwenye sehemu ndogo. Tena yule ambaye unapigania naye katika kuipora ardhi hatokutaka kuzikwa ndani ya nyumba ile. Atasema mtu huyu asikae, asicheleweshwe. Unapelekwa sehemu ambayo ni maalum kwa watu ambao ni wafu, kwa watu ambao waliokufa. Unatengwa na familia yako, wale ambao unasimama nao imara kuichukua ardhi ambayo ni ya wenyewe. Yale unayoyapitia ndani ya kaburi kwa wakati huo, hakuna mwanafamilia hata mmoja ambaye anajua. Na laiti kama uwezekano upo, ungemwambia Allah jalla fi ula, wallahi nimefanya makosa ya Allah, na kuomba angalau nipe uhai nirudi duniani, nikawaambie wanangu, nikawaambie familia yangu, ardhi ambayo niloichukua jamani inanifanya niko ndani ya moto wa Jahannam, na nyinyi mtakwenda mahala pabaya, irudisheni kwa wahusika. Lakini hakuna nafasi hiyo ya kurudi kwa Allah akupe nafasi nyingine uende ukawatahadharishe watu wako. Hasha wakalla, haliwezekani. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma ni sahihi wala haina tatizo. Kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 3195, Muslim kaipokea kwa nambari 1612. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi maneno ya Allah jalla fi'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi inasikitisha sana, watu wa zamani walikuwa na imani tofauti sana, kinyume na watu wa sasa. Wanafahamika wengi wao roho zao ni chafu na mbaya. Watu wa zamani wanapojiliwa na mgeni humkaribisha mgeni yule kwa huruma na kwa upendo na kwa taadhima na heshima na adabu. Mtu ambaye hana makazi akamwambia, ndugu yangu, Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala anayasema maneno hayo. Kwa hiyo leo ndugu yangu umefika mahala hapa, najua hauna ndugu, wala hauna mtu yoyote wa familia ya karibu yako, na kuomba sehemu yangu hii ya ardhi chukua uweze kulima, uweze kutengeneza familia. Lakini leo yule mwenye kufanyiwa ihsan na wema anakuja kubadilika kusema hii ardhi ni ya kwangu, niliinunua kwa baba yenu, baada ya baba alompa ardhi kufariki. Leo wallahi visa hivi viko vingi sana. Mtu anasimama, mishipa ya shingo inamtoka, anawaambia watoto wa marehemu, ardhi hii nilinunua kwa baba yenu, kama hakuna maandishi basi mjue imekula kwenu, haijakula kwao, imekula kwako. Kwa sababu yauma alqiyama, yule ambaye ulomdhulumu, yule ambaye ulompokonya haki yake, mutasimamishwa mbele ya Allah jalla fi hula. Ataanza kusema, ya Allah, huyu ni ndugu yangu, alikuja kwangu hana kitu, nikampa sehemu ya ardhi yangu, lakini baada ya hapo aliamua kuidhulumu familia yangu. Allah anahitaji unipe haki yangu leo. Allah atayachukua yale mema ya yule aliyemdhulumu mwenzake, ataweza kupewa yule aliyedhulumiwa. Kisha baadaye utajikuta unaenda motoni kwa sababu ya kupokonywa yale mema uliyoyafanya kwenye dunia. Yote ya kazi gani, ndugu yangu katika imani? Ulichukua kijiko cha watu, kirudishe. Ulichukua umma wa watu, rudisha. Kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma tubla sarair, ni siku ambayo zitakwenda kudhihiri siri za watu. Unamwasi Allah kwa kujificha, sio? Unaona kwamba Allah hakuoni. Umeamua kuhama sehemu, umeamua kujificha ndani kwa ndani, lakini umesahau kwamba Allah anakuona. Yauma alqiyama ndiyo pale unaletewa kitabu chako ukisome, utaanza kulalamika, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsa. Kitabu gani hichi ya Allah ambacho hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa kimehifadhiwa na kuandikwa? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya maneno niliyoyazungumza, huenda yakatusaidia hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.